Tunazindua Jumapili na tunauza. Tunazindua tunauza.
Na tunauza.
Double T hiyo. T T.
Tuna TT tunazindua na tunauza.
Tunazindua tunauza. Jumapili hiyo inshallah. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga na wale ambao sio mashabiki wa Yanga, mnapenda vitu vizuri. Andaeni pocket money, wekeni hela ya kutosha kwa sababu Jumapili tutakwenda kuzindua jezi zetu za kimataifa. Ndugu yangu, nimepokea taarifa kutoka kwa mashabiki wa Mbeya City, mashabiki wa Mtibwa, mashabiki wa Azam, mashabiki wa Viola, wengi wakiniomba kwa siri kwamba tunavaaga ndio kwa sababu tunashabikia timu zetu, lakini kwa sababu huu mtoko, tafadhali sana tunawaomba mtuwekee na sisi moja moja. Nikamwambia hapana, wote tutapotangaziwa twende tukanunue, wote mje mnunue, kwa sababu huu ni mtoko. Huu ni mtoko ambao unaweza kwenda nao popote pale.
Ali, tuibie kwanza siri. We kifua huna. Kifua huna.
Unanijaza, unanijaza.
Friji lako bovu. Msimu uliopita jezi zetu za kimataifa tulikuwa tunasema mbona ile ya gold gold njano ile? Ile kali. Mwingine akija kukwambia nyeusi kali, ile kijani kali.
Labda nikuchekeshe leo asubuhi. Pacome alianza kuvaa kijani. Akasema sasa hii ndio jezi bora kabisa.
Home ile.
Hayo akamwona Balla Conte kapiga ya njano.
Aya!
Akasema wewe subiri. Ona. Akaanza jadiliana hivyo, wakamwona Djigui Diarra ipo na ile ya black ile. Sasa wakaanza kuumiza kichwa kwamba ipi ni kali kuliko mwenzie. Yaani unanijaza kwenye kifua, unaona sasa?
Umetoa kodi.
Mtoko wa kimataifa wananchi bwana, Jumapili inshallah. Tutawatangazia saa ngapi, lini jezi sasa zitakwenda kupatikana. Ni Jumapili. Kwa hiyo ni saa ngapi na wapi? Saa ngapi na wapi jezi zitakwenda kupatikana.
Wapi?
Muhimu ni kwamba wewe unanisikiza sasa hivi kupitia Yanga TV, mwambie na jirani yako kwamba Jumapili Yanga sio wanazindua. Yanga tunazindua, tunauza.
Tunauza. TT nazindua, tunauza.
Tunazindua, tunauza. Yaani tu tu. Kumbe ni tu tu.
Tu tu sasa hiyo.
Hii ni tu tu. Maana yake Jumapili tunazindua, tunauza.
Tunazindua, tunauza.
Yani mapema watu wanapendeza Jumapili. Kwenye mabichi huko, kwenye maklab Jumapili, watu wanakwenda na mtoko.
Hiyo kila sehemu hali.
Hatari ndugu yangu. Jumapili. Yaani Jumapili kwenye mabichi, maklab, kokote Jumapili huko. Mimi na rafiki yangu mmoja, of course alikuwa anataka kufunga ndoa mwezi huu wa 8. Lakini akaniambia nasubiri huo mtoko niende nikatolee mahari. Kwa hiyo tumechelewesha watu wengi ujue hapa. Anasubiri mtoko akautolee mahari ndugu yangu.
Kuna ndoa zinabidi zifungwe haraka.
Sasa na imagine Jumapili kwenye maklabu usiku watu wakavyowaka. Sijui mtu upige ile ya kijani ile, sijui upige ile ya njano, sijui upige ile black. Ile ya njano kimsingi ile ina mawazo yangu na yenyewe.
Bwana, kwa nini umeita kimataifa?
Kwa sababu ni standard kama za kina Liverpool. Tuzungumze serious sana. Ile material ile jezi ukigusa hivi, ukigusa hivi, haistahili kuitwa jezi. Ni vile tu, yani kama ni kama Misri hivi, ungesikia inauzwa 250,000, 300,000, ile quality yake, quality ya kitambaa chake kilivyotengenezwa vizuri, 300,000, laki ngapi.
Quality ya kitambaa kile.
Lakini kwa sababu sisi huku GSM wanatupenda, tunapewaga bei rafiki. Umeelewa? Lakini quality ya ile jezi, kuja kuangalia design, mixing ya color. Unajua miaka ya nyuma maneno mengi, oh, rangi gani, sio rangi gani, sio rangi yetu. Mixing ya color ya safari iliyofanyikwa ni Young Africans Sports Club. Yaani mwana Yanga huna sababu ya kukosa mtoko wako. Kwa hiyo niwaambie Jumapili inshallah.